Katika misako hiyo tulijikita zaidi katika kipindi hiki kwa ajili ya watu wanaojihusisha na kusafirisha hii mimea haramu ya bangi. Na ni kwamba tumeweza kufanya doria na misako na kufanikiwa kukamata jumla ya watuhumiwa 13 wa makosa mbalimbali pamoja na ya kusafirisha na kuuza madawa ya kulevya aina ya bangi. Ni kwamba mnamo tarehe 16 mwezi huu wa 7 mwaka huu majira ya saa 11 za jioni katika kijiji cha Doma, kata ya Doma, tarafa ya Mlali katika wilaya ya Mvomero mkoani Morogoro, askari wetu wakiwa doria katika barabara hii inayotokea Morogoro kuelekea Iringa katika eneo hilo la Doma wilayani Mvomero, walimkamata na kumpekua mwanamke mmoja ambaye anaitwa Umi Abdalla. Huyu ana umri wa miaka 35, ni mfanyabiashara mkazi wa Bagamoyo mkoani Pwani. Alikuwa pamoja na Juma Furahisha ambaye ana umri wa miaka 22, huyu ni mbeba mizigo mkazi wa Doma. Watu hao wawili walikuwa wakisafirisha bangi ambayo walikuwa wameshaipakia kwenye gari namba T 799 DPK ambalo lina namba za usajili T 908 DPW aina ya Iveco. Gari hii ilikuwa ikiendeshwa na dereva ambaye anaitwa Hassan Selemani, ana umri wa miaka 23, mkazi wa Mbezi, ambaye alikuwa na tingo wake ambaye anaitwa Jafari Nurdin, miaka 20, naye pia anakaa Mwenge. Kiasi cha bangi alichokutwa akisafirishwa kilikuwa kwenye kiroba ambacho uzito wake unakadiriwa kuwa na kilogramu kati ya 30, ambacho kilikatwa katikati na kuwekwa kwenye matenga mawili ya nyanya. Kiini cha tukio hilo ni tamaa ya pesa za haraka haraka ambayo haina uhalali. Kwa hiyo watuhumiwa wote wanne wanahojiwa na watafikishwa mahakamani upelelezi utakapokuwa umekamilika. Lakini pia misako hiyo iliendelea. Tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka huu majira ya saa 8 za usiku huko katika kitongoji cha Simbo, kijiji cha Handeni, kata ya Mzumbe, tarafa Mlali, wilaya ya Mvomero, mkoani Morogoro, askari wetu waliendelea na doria pamoja na misako na kufanikiwa kuwatia mbaroni watuhumiwa 10 wakiwa na bangi ambazo zikiwa katika ujazo tofauti tofauti kama ifuatavyo. Waliweza kukamata viroba 7 vya bangi, bangi iliyohifadhiwa kwenye ndoo ndogo ya maji, bangi ambayo ilikuwa imehifadhiwa kwenye kisado kiplastiki maarufu kisado. Pia waliweza kupata bangi misokoto 230 ikiwa imehifadhiwa kwenye mkoba mweusi. Watuhumiwa hao ni hawa wafuatao. Wa kwanza anaitwa Amani Eli, miaka 25, Mpare, mfanyabiashara mkazi wa Simbo Tangeni. Livinus Anton, miaka 52, mkulima mkazi wa Simbo Tangeni. Grace Christopher, miaka 38, mkulima mkazi wa Simbo Tangeni. Richard Agapiti, miaka 31, mkulima na mkazi wa Simbo Tangeni. Selemani Hussein, miaka 25, mkulima mkazi wa Simbo Tangeni. Mohamed Mkuku, miaka 24, mkulima mkazi wa Kihonda Mbuyuni. Basilei Charles, miaka 25, mkulima na mkazi wa Simbo Tangeni. Hamisi Adinani, miaka 24, mkazi wa Kihonda Mbuyuni. Matei Kasian, miaka 32, mkulima mkazi wa Simbo Tangeni. Na mwisho ni Stella Raphael, miaka 19, mkazi wa Simbo. Watuhumiwa wote hawa wanahojiwa katika kituo cha polisi kikuu cha Morogoro, na mara tu upelelezi utakapokuwa umekamilika kuhusiana na tuhuma zao, basi wataweza kufikishwa mahakamani. Kupitia matukio haya ya misako katika mkoa wetu, jeshi la polisi tunaendelea kutoa wito kwa wananchi hasa wa mkoa wa Morogoro na maeneo mengine ambao bado wameendelea kudhani kwamba kufanya biashara wakitanguliza tamaa na kutafuta utajiri wa haraka hasa kwa kujihusisha na vitendo vya kusafirisha bangi, wajue kabisa kwamba jeshi la polisi tuko katika misako mikali, na kadri tunavyoendelea na misako yetu tunabaini mambo mengi. Sasa hivi mbinu inayotumika katika kusafirisha hii bangi wanatumia magari.
Makubwa ya mizigo. Mbinu nyingine ambayo wanatumia ni ya kupakia kwenye nyanya. Katika hali ya kawaida unaweza ukadhani kwamba ni matenga ya nyanya yanasafirishwa, kumbe ndani yake kuna kiasi hicho cha bangi. Sasa mbinu hizo pamoja na mbinu nyingine tayari sisi jeshi la polisi tumekwisha zibaini. Nichukue nafasi hii kuwaonya wafanyabiashara, wasafirishaji, wakina mama wenye tamaa ya utajiri wa haraka, wajue kwamba atatafuta utajiri wa haraka, atajikuta gari lake, atajikuta mtaji wake aliotumbukiza kwenye biashara haramu wote unakwenda na maji. Jeshi la polisi tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunakomesha biashara hiyo katika mkoa wetu wa Morogoro. Na of course zipo shughuli halali nyingi za kufanya katika mkoa wetu. Wajihusishe katika mazao mengine ya biashara, yako mengi tu, lakini biashara ya bangi wajue jeshi la polisi tumejipanga vizuri. Na operation hizi ambazo tumezianza tangu mwezi uliopita ni misako endelevu. Hatutaacha mpaka tuhakikishe mkoa wetu unakuwa hauna matukio haya ya bangi.